Baadaye. Kwa hivi sasa tunaarifiwa kwamba ni afueni kwa wenyeji wa kijiji cha Msau, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, baada ya madarasa zaidi kuzinduliwa katika chuo cha kiufundi cha Msau. Hatua hiyo inanuiwa kuwasaidia maelfu ya vijana kupata masomo zaidi ya elimu ya juu. Mwanahabari wetu Kate Simiyu anatuarifu zaidi kutoka Taita Taveta.
Elimu ni nguzo ya kujiendeleza na ni mojawapo ya ajenda nne kuu kutoka kwa serikali kuu, na hapa tu wakaazi kutoka eneo hili la Msau, wadi ya Ronge, eneo bunge la Mwatate, wameweza kupata afueni, kwani Gavana Granton Samboja ameweza kufungua rasmi madarasa mawili katika chuo hiki cha ufundi cha Msau. Ana darasa moja tu, ni eneo ambalo linaendeleza mafunzo ya upishi pamoja tu na darasa la ususi pamoja na kinyozi ambao itaweza kuwanufaisha haswa vijana ambao hawajaweza kupata fursa kuweza kuendeleza masomo yao. Na hatua hii ni mojawapo tu ya njia moja ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana ambao wana ari ya kuendeleza masomo basi wataweza kujiunga na chuo hiki cha kiufundi ili kuweza kupata ujuzi ya kuweza kujiajiri. Tumeweza kupata fursa ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wadau na washikadau wa elimu ambao wamefika hapa leo katika hafla hii, na hii hapa hisia zao.
Sisi kama vijana tumekuwa baada ya kumaliza kidato cha nne tunakuwa tunabidi tunatafuta vibarua moja kwa moja, lakini kwa kuwezesha kufungua hizi madarasa hapa yameweza sisi kama vijana kujaribu kutafuta njia ya kusomea utaaluma yoyote ile ambayo miaka ya mbeleni itatusaidia sisi kama vijana, hasa upande wa Taita Taveta na upande wa Msau.
Vijana wengi hawana ajira, na mojawapo ya kuingia katika ngazi za ajira lazima wawe na skill, na chuo hiki kiko na vifaa vya kutosha, na tunaomba vijana wengi ambao wako mtaani waweze kujiunga na chuo hichi na wataweza kusaidika zaidi.
Mi kile nitawaambia ni wakuje, hii shule iko sawa, alafu pia huu ujuzi ni mzuri kushinda kazi ya kuandika. Mtu akikaa na ujuzi anaweza kujifungulia kazi yake mwenyewe na pia afanye mambo yake mwenyewe pia.
Kwamba wakati tunapata nafasi tuweke misingi sawa sawa, ili tutakapoondoka watakaoingia wapate misingi imewekwa, ni kuendeleza na kuendeleza.
Ndio hisia ambazo zimeweza kutolewa na washikadau wa elimu kutoka eneo hili pamoja na wazazi na hata vijana ambao wamesema kwamba hatua hii ni mwamko mpya katika eneo hili, kwani wengi walikuwa na ari ya kuendeleza masomo, hivyo basi wataweza kujiunga kwa wingi katika chuo hiki ili kuweza kupata ujuzi wa kujiajiri katika kaunti hii ya Taita Taveta. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Msau, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Na baada ya taarifa.